It's often said that the former president personally asked about his whereabouts one time after failing to notice him in the national cross-country trials. But then he was right there. In fact, he was at the back of the pack. He has been competing long before the current two generation of athletes. And last Saturday, he was back again doing what he has done religiously, which curiously drove us to find out about his official ranking after the 12-kilometer men's race.
Nimeweza nambari 105, although siku ya nyuma mbele yangu, siku ya nyuma peke yangu.
By the time he had finished, the timekeepers had long switched off their watches. But never mind, he finished the 12-kilometer race all the same, and that's all that matters to him. Another question still lingered. When did he start seeking a place in the national team?
Nilianzia mwaka wa 1989 hadi wa leo.
Haujaingia kwa team bado?
Bado sijafanikiwa kuingia kwa timu, lakini bado niko na matumaini.
Isn't it time Athletics Kenya gave him a wild card, at least on the plane?
Ningefurahi sana kama wangenipea. Although nitaendelea na mazoezi, sijakuwa morali.
While the rest of the competing athletes enjoy the luxury of running shoes, Kibunja has been running barefoot for 20 years now.
Viatu nikimbia naye, siwezi kimbia kwa jina, sika iko mzito. Na wajua Mswahili alisema kukimbia si kiatu nakimbiaga, bara mwili ndio inakimbia.
Laugh at him only if you have accomplished what he has or even more.
Hiyo kujenga kwa mtu sio hoja. But wewe unajua vile unafanya.
No one knows exactly what motivates him to run, but his presence here has no doubt attracted like-minded runners. But he vows he will have the final laugh in a Kenyan outfit soon and very soon.
Sasa hapo hiyo siku nitapata ndege. Baada ya hapo naweza kutafuta vijana chipukizi kutoka mitaani.
Hata Olympics unataka kwenda?
Hiyo ni kabisa. Najua mwisho ya mwiko sio kuvunjika, mwisho ya kuvunjika kwa mwiko sio mwisho ya kupika ugali.
He tells us he's 38.